Ndio nani? Kwa nini karne yetu mnakataa wakati karne zilizopita walikuwa wanaishika? Kwa nini? Wewe ujiulize, aujiulize hiyo. Auoni ni shetani anajaribu kukudivert? Matendo ya Mitume ni ngapi?
Matendo ya Mitume
13:44 ama 42, soma hiyo.
42 na 44.
Soma.
Inasema hivi. Inasema na walipokuwa wakitoka
Na hao ni wanafunzi walipokuwa wakitoka,
wakawasihi waambie maneno haya sabato ya pili.
Kumbe hata hao walikusanyika saba kama Bwana wao ye.
Sabato Bwana yao Yesu
Sasa wewe endelea kwenda Jumapili, alafu ujiulize Bwana wako ni nani? Maana Yesu ni Bwana wa saba 12 Marko mstari wa 27.
wa Sabato.
Sasa wewe Bwana wako ni nani?
Marko 2.
Kwa hivyo leo watu wako wanaabudu siku ya Jumapili, lakini wanang'ang'ania Bwana wa saba, Wanasema huyu ndio Bwana we, lakini wanaenda kwa Bwana mwingine, Yaani wanakiri kwa vinywa vyao Bwana wetu ndio Bwana wa saba, lakini wanaikataa saba.
Wa Sabato. Ni Bwana wetu, Bwana mwingine. Wa Sabato, Wa Sabato.
Soma hiyo.
2:27.
Soma.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Yesu akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Basi mwanadamu inasema basi mwana wa Adamu
Basi mwana wa Adamu ambaye ndio Yesu,
ndiye Bwana wa Sabato pia.
Kumbe Bwana wa Sabato ndio nani?
Ni Yesu.
Sasa Bwana wa Jumapili ni nani?
Unajua,
Bwana wa Jumapili ni nani?
Unajua wenyewe.
Kwa hivyo huyu Bwana mwachie wa Sabato, huyo ndio Bwana wa Sabato.
Wa Sabato.
Tafuteni wenu wa Jumapili, Bwana wa Jumapili, mtutolee kwa maandiko. Unajua hiyo ilikuwa imetabiriwa ya kwamba shetani atalazimu kubadili majira na sheria na kubadilisha sheria za Mungu, lakini watu hawajui. Wale watakaosoma maandiko ndio wataelewa ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa Kikristo. Wacha vile serikali ati inateua majopo ya kuchunguza Ukristo, ati lazima wachunguze kwa certificate. Certificate haitasuluhisha, maana mtu akiwa na certificate na akuwe na imani kama ya Mackenzie, mtamwachilia ubiri Kwa sababu mtakuwa mmetatua.
kabisa?
Si bado miaka mingi itakuja afanye kama vile Mackenzie amefanya.
Amefanya.
Tunafaa kuchunguza nini?
Imani.
8:31 kitabu cha Yohana Injili.
Kitabu ni kile cha Yohana Injili.
Certificate ni mpango wa shetani wa kuua kazi ya Mungu. Maana Mungu hajawahi tuma wajumbe akiwapatia certificate. Sasa mtaenda kuchunguza wajumbe wa Mungu kwa kutumia certificate. Hii muone hata mmeenda offside. Watu wa Mungu wanachunguzwa na maandiko.
Na maandiko.
Ukitaka kweli wanabii wa Wakristo wote na hizi makanisa zote zichunguzwe, mnaekelea Biblia juu ya meza, mwanze kuchunguza imani ya Mackenzie, imani ya Manyoro, imani ya Ng'ang'a, mnaichunguza kimaandiko.
Kimaandiko.
Hapo ndio mtatatuiza, ndio mtasuluhisha shida. Lakini mkisema certificate, si hata Ng'ang'a ako naye mtatoa jibu kweli?
kabisa, Hawezi.
Angalia vile Yesu anasema tutafute certificate ama tufanye nini? Soma hiyo.
Yohana 8:31.
Soma.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu anaambia wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu.
Kumbe Yesu anataka wanafunzi wake wakae katika Kumbe ukitaka kujua wanafunzi wa Yesu unawajua kupitia Unachunguza neno la Yesu la Bwana wa Alafu
neno lake. neno lako. Bwana wake. mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Maana hao ambao wameamini neno la Yesu ndio wanafunzi kweli kweli.
Tena mtaifahamu kweli,
Tena wanaendelea kuifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Nayo hiyo kweli itawaweka.
Itawaweka huru.
Sasa hao ndio Wakristo wa kweli wa
imani.
Hawa hautaenda kwa watu upate certificate, hautaenda kwa watu upate watu wamefundishwa na mtu Bible College, wanafundishwa na Roho Mtakatifu na wanakisimama wanatumia maandiko, wanasema thus says the Lord, Mungu anasema hivi na anatoa Hao ndio wanafunzi wa Yesu.
Roho Mtakatifu, Maandiko, Anatoa proof. Wanafunzi wa Yesu.
Maana Yesu alisema mkikaa kwangu mtaifahamu kweli, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mtaifahamu kweli, Kweli kweli.
Lakini mikora wanafahamu nini?
Miujiza.
Wanaenda kanisani kwa kufahamu sio kufahamu Yaani makanisa ambazo zimetuzunguka hizi zote, wewe ngojea kesho, na wako na matelevisheni makubwa, wewe fungua kesho, Yesu akahubiri vitu kama hizi.
miujiza, kweli.
Hapo utasikia tu nimeonyesha ya kwamba nyota yako imeibiwa, tuma 310, tuma 500 ili tukuombee nyota yako irudi. Ukifungulia ingine unasikia mwingine anasema nataka kukuangalia jina lako kama liko mbinguni, tuma 1000. Wajinga ndio waliwao. Endelea kukulwa.
Maana ulikataa maarifa ya Mungu.
Maarifa ya Mungu.
Mungu anakuachia hao manyang'ao, wanawararua na wengine mpaka wanawaua kule Mombasa. Ukifungulia ingine utasikia wanaanza kusema huyo jirani yako ni kama amekuroga, jirani yako ni kama amekuroga.
Amekuroga.
Unatoka kwa kanisa unaenda unakasirikia jirani yako Kwa hiyo hawa viongozi ni vipofu, hawana uhakika na neno ambalo wanaliamini, maana wametumwa na shetani.
Bure.
Si Biblia imesema roho za mashetani zitatenda kazi siku ya mwisho.
Wana shetani Siku za mwisho.
Nataka kuniambia roho ya Mackenzie ni ya Mungu?
Hapana.
Roho ya kuua mtu?
Hapana.
Hiyo ni roho ya mashetani bro. Hiyo haipatikani kwa imani ya Mungu.
Imani ya Mungu.
Najua kuna siku moja niliingilia Mackenzie, wakaanza kusema waachane na Mackenzie, waachana na Ng'ang'a. Kwani ulikuwa unataka twende tuingilie miti, twende tuhubirie miti? Miti inayoibadilisha kweli ya Mungu?
Hakuna.
Wanadamu ndio wamehasi, wao ndio tunafaa tuwahubirie warudi katika njia sawa ya Mungu.
Sawa ya Mungu.
Hatuwezi enda hubiria kuku. Kuku haijawahi badilisha neno la Mungu. Ni wanadamu. Wacha nikwambie, ukitaka kuelewa neno la Mungu la kweli, piga magoti, omba Mungu.
Omba Mungu.
Si ya kwamba uweke mawazo yako kwa kiongozi. Hapana. Hao viongozi kazi yao kubwa ni kutafuta pesa. Mtu atakuja, ndio unaona leo anaanza kuhubiri akiwa maskini, after 2 years ako na magari. Kwani injili ya Yesu inatajirisha aje? Inatajirisha aje haraka? Kwa nini? Ya wakati Yesu na wanafunzi wake wenyewe hawakuendesha hata baiskeli, lakini leo kwenye kizazi chetu, yani leo mtu aseme tu, hata mimi leo nikiamua niseme sasa nataka kufungua kanisa na ni wakoni, nafikiria siwezi kutumia hii Biblia, maana naifahamu Biblia vizuri. Nitakuja tu nitafute kiwete hapa, kiwete nikuja nifanye sarakasi zangu, simtaamini.
Anakuta tuende Isili.
Na vile watu wanaamini miujiza hapa, hii kiwanja haitatosha. Saa hii kiwanja ni kidogo, yani kiwanja hii ni kubwa saa hii kwa sababu hatufanyi miujiza.
Hatufanyi miujiza.
Lakini sikia tu tumeleta kipofu mmoja hapa, alafu tuseme sasa ameona. Utaona vile watu watajaa hapa. Unafikiria sitafungua kanisa?
Utafungua.
Lakini siwezi nikafanya hivyo, maana nitakuwa naenda kinyume na Mungu.
Kinyume na Mungu.
Lazima tuwe tunaakilisha wanafunzi wa Yesu wa kweli, kama vile Yesu alivyofanya, ndio tunafaa tufanye.
Wa kweli, Tufanye.
Maana siku ya kiyama wengi watalia. Wengi watalia, na sio ati walikuwa ni Waislamu, hapana. Wengi wao ni Wakristo. 7:21 kitabu cha Mathayo. Angalia vile Yesu aliwaona kitambo. Hawa ambao watakaolia ni hawa hawa ambao wanajenga makanisa saa hii hawa. Alafu